Kama nisipoyafanya haya ninayoyafanya toka 2021, nitakuwa nimepoteza sababu hata ya kuwepo duniani. Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi, sivyo? Kila mtu ana kusudi katika hii dunia. Mimi ninasikia kutoka ndani kwamba kusudi la kuleta duniani ni kutumikia wananchi. Ningeweza kutumia mamilioni yote ninayotumia kuleta magari yote hapa, misafara yote na michango ninayoitoa kufanya mambo yangu binafsi, lakini nayafanya kwa sababu ninaamini upo wito ambao ninautumikia. Ndugu wananchi wa Nkalakala, najua muda nabonyezwa huku naambiwa muda muda muda. Yaani muda ungekuwa unatosha tungeongea sana. Lakini naomba nimalizie na mambo mawili. Naomba nitumie fursa hii kushukuru sana. Nimefanya ufuatiliaji, nimegundua kuna miradi mingi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwenye kata yetu ya Nkalakala. Nipe simu yangu ile ndogo. Napenda nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali. Natumia fursa hii pia kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imetuchangia kwenye miradi muhimu kwenye kata yetu ya Nkalakala. Ninajua kwa miaka mitatu mpaka minne ambayo Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani toka mwaka 2021 mpaka 24, kata ya Nkalakala kuna ukamilishaji wa chumba kimoja cha maabara shule ya sekondari ya Seti, si ndio? Lakini pia ninajua kuna ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa shule ya msingi Maraja na zahanati ya Maraja. Uongo kweli? Nimejua kuna darasa moja shule ya sekondari ya Seti Benjamin. Kuna ujenzi wa darasa moja la shule ya sekondari ya Benjamin Nkalakala. Fedha za Uviko zilitumika milioni 20 zilitumika na ujenzi umekamilika. Kuna ujenzi wa daharia ya wasichana, nafikiri bweni la wasichana shule ya sekondari Maraja. TASAF ilitoa kiasi cha fedha milioni 96 na zaidi. Lakini pia kuna utengenezaji wa vitanda kwa ajili ya bweni la wasichana shule ya Maraja, fedha iliyotoka ni milioni 4. Kuna utekelezaji wa miradi ya maji kutoka serikali kuu, fedha milioni 240. Kuna mambo ni mengi siwezi kumaliza, lakini nataka nitumie fursa hii kuishukuru serikali kutekeleza hiyo miradi. Lakini wakati serikali inafanya haya, najua kwamba na wananchi mna jitihada zenu, mnachangishana, mnatekeleza miradi. Na ndio maana siwezi kuwa na furaha nikiona kwamba wananchi mnachangishwa fedha, mnachanga fedha, alafu mimi kama mbunge wa nyumbani kwetu kutoka Mkalama sijawashika mkono. Na ndio maana nimekuja, naendelea kuchangia kila mahali ambako ninapita. Na ninaomba nitumie fursa hii kwa ajili ya kuchangia ambacho nimekipata hapa baada ya maombi ya waliozungumza. Nitaomba nikipiga mahitaji ya Agustino Mzee amezungumzia, yeye amekuja na figa kabisa. Selenge Suberi figa kabisa. Sawa. Sasa ni hivi, ninajua kwamba shule zetu zina mapungufu mengi na wazazi mnachangishwa sana. Wapo mnaochangia matundu ya choo, wapo mnaochangia ujenzi wa madarasa. Na mimi kwa sababu nimekuja siwezi kuondoka bila kuchangia upande wa elimu.
Kwa sababu ninaamini wananchi wa Kalakala sio kwamba hatuna akili au wananchi wa Mkalama. Nikifuatilia matokeo ya sekta ya elimu, Mkalama hatufanyi vizuri. Uongo kweli? Hatufanyi vizuri kabisa. Ndio wilaya inakuwa ya mwisho kila mara kwenye matokeo ya elimu. Ndio wilaya inayofanya vibaya kwenye matokeo ya kitaaluma. Mara nyingi kila nikiona matokeo yametoka nikiangalia huwa nasikitika. Kwa sababu ninaamini Mkalama, watoto wa Mkalama sio kwamba hatuna akili. Hapana, kwa sababu wapo maprofesa wanafundisha vyuo vikuu vya Dar es Salaam kutoka Mkalama na tunawajua. Wapo viongozi wakubwa, wapo wakuu wa usalama ambao wanatoka Iramba Mashariki na Iramba Magharibi, wanatoka kwetu. Tunaona kuna walimu na madaktari wazuri wanatoka kwetu. Maana yake ni kwamba watoto wetu uwezo wanao, lakini kuna namna tunatakiwa kufanya kuweza kuchochea ufaulu wao. Na naomba nitangaze kupitia mkutano huu, ninakwenda kuanzisha mfuko wa elimu katika wilaya ya Mkalama. Mfuko huu wa elimu utakuwa unatatua changamoto ndogo ndogo za haraka. Na kianzio changu ninaanza kwa kuchangia milioni 10. Na leo nimekuja kwenye kata ya Nkalakala. Ninajua kuna shule za msingi ziko 3, kuna shule za sekondari ziko 2, sivyo? Nitaomba wakuu wa shule nitakapopanda stejini pale juu waje ni wakabidhi. Cha kwanza, taulo za watoto wa kike. Hii ni changamoto kubwa sana kwa watoto wetu kwenda mashuleni. Jambo la pili, ninakwenda kukabidhi mitungi ya gesi, walimu wapate chai washibe wakafundisha watoto wetu wafaulu vizuri. Kila shule itapata mtungi wa gesi na vingine vingi vitakuja. Ndugu wananchi, lakini pia siwezi kufurahi kuona kwamba ndugu zetu wa Mkunguru wanaeleza kwa uchungu kwamba wana zahanati. Mimi ni mama, ninajua kuna wakati wa kina mama tukiwa wajawazito tunahitaji msaada wa karibu kweli kweli, maana unakuwa usomi ramani, yani utabiri unakuwa umekaa yani kama uelewi hivi. Imefika mahali mama akipata mimba, baba unapata mimba ya kichwa, unawaza hivi mke wangu anajifungua salama kweli? Lakini kwa sababu huduma za afya zinakuwa hazipo, si ndio? Nikasema hapana. Nikasema hapana, kwa nini Mkunguru hawana zahanati, kituo cha afya? Nikapewa taarifa, nikaambiwa Mkunguru walishaanza, na walikoanza wameshafika level ya msingi, wanapambana kuinua jengo. Na mimi mpaka naondoka hapa nitahakikisha nimewaachia simenti ya kuinua jengo lenu. Ndugu wananchi wenzangu, nimeelezwa kwamba hapa Kalakala kuna shule ambayo ina changamoto ya matundu ya vyoo na wananchi wanachangishwa. Ni kweli? Basi ni hivi, kwa ufupi, kwa sababu ya muda, ninamuomba mtendaji wa kata kabla sijaanza kugawa jezi za mipira kwa vijana wetu, apande stejini nikamkabidhi kiasi cha fedha kwa ajili ya vitu vitatu: kwa ajili ya zahanati ya Mkunguru, kwa ajili ya matundu ya vyoo ya Mkalankala hapa, lakini pia kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Malaja, ujenzi wa darasa Malaja. Kwa hiyo ninakwenda kumkabidhi fedha cha kiasi cha shilingi milioni ngapi? 2, si ndio? Naenda kumpa milioni 6.